Mbili. Sikilizeni enyi watu wa kabila zote, sikilizeni e dunia na vyote vilivyomo. Bwana Mungu na ashuhudie juu yenu, yeye Bwana kutoka hekalu lake juu ya nchi. Waliokubali kumfuata ni makuhani wake, lakini pia hata wale ambao hawajakubali bado wanaitwa watu wake, ila kuna kipindi lazima watafanya, watamfuata. Kwa kuwa wewe umekubali kutoka nje na kufanyaje na kuangaza hiyo nuru iliyokuzukia. Yaani sasa hivi wafunge Star TV wasifunge, lazima tuangaze, kwa sababu nuru imetuzukia, ili wale ambao ni watu wake na wao wawe nani? Makuhani wake. Makuhani, mnanisikia? Yeye ni makuhani wa ufalme wa Mungu. Wewe unachohitaji ni upako tu, sio Kiingereza. Unanisikia? Unachohitaji nini? Ngoja nikwambie, hakuna aliyekuwa anapenda kuhubiri kwa Kiingereza kama mimi wakati wa ulokole, lakini siku hizi siwezi, na nilikuwa naongea kama mzungu kabisa, lakini siku hizi siwezi, kwa sababu nina zaidi ya miaka 10 naongea Kiswahili kuanzia asubuhi mpaka jioni, jioni mpaka asubuhi. Halafu na nimeandika vitabu vingi vya Kiswahili, kwa hiyo kimesha kimbia. Mimi sijui wewe unataka cha nini, kwa sababu lugha ya Mungu sasa hivi nini? Kiswahili. Yaani unataka hautaki, lugha ya Mungu ni Kiswahili. Na ili uthibitishe hilo, European Union wote wametangaza Kiswahili business language. Mataifa yote ya Ulaya Magharibi yote mpaka kaskazini, wote wamesema Kiswahili ni nini? Business language. Hata South Africa wametangaza kuanzia sasa hivi Kiswahili nini? Business language. Unataka nini? Je, unataka Kiingereza au upako? Unataka Kiingereza au upako? Chukua upako sasa. Wengine bado hawaamini amini. Shika neno. Unajua, umesikia neno likisema kuanzia sasa hivi mahali popote utakapoonekana utukufu wa Mungu utakuwa juu yako. Yaani wanahitaji kukuona tu, sio mpaka waweke mkono, wakuone tu hivi. Nilishamwambia Enoch, Enoch yuko wapi? Nilimwambia huyo hapa kwamba nikiwa Iringa, nikakwambia huyu siku atakapokanyaga mitaa ya Addis Ababa watakuwa wanadondoka dondoka tu wakiwa wanapita tu. Nilimwambia hivyo. Nilimwambia hivyo. Na ndivyo ilivyo kwako wewe sasa hivi. Maana sasa hivi utukufu wa Mungu utaonekana wapi? Juu yako. Na msifikiri nawafurahisha. Msifikiri nawafurahisha. Ndivyo ilivyo. Shika neno, umepewa neema kubwa. Kwa hiyo basi, taifa hili limekubali kupokea ufalme wa Mungu. Na lango la 26 mwezi wa Tebeti mwaka wa 6 au tarehe 9 2:17 taifa lilipokea rasmi ufalme wa Mungu kwa sadaka. Unasemaje? Sijaona furaha yako. Kwa hiyo lazima taifa tulipeleke wapi? Juu. Unapenda kabisa kabisa. Kwa hiyo hilo lazima ulitambue kwamba tulikuwa na deni la kuhakikisha kwamba taifa tunalipeleka juu. Mungu hajawahi kupokelewa namna hiyo, lazima mkubali. Ni kweli sio kweli? Tena hadharani, uumbaji wote ukiwa unaona na kusikia. Na message siku ile zilitoka Japan. Hebu unayo?
Ipo baba.
Fungua niwasomee, maana wanaamini sana.